Bana yaje wanangu, are you good? I hope you good kokote ambako unategea lako sikio na uko vizuri kabisa ukinisikiliza na vitu hizo. Sasa kuna hizi tetesi ambazo zilienda sana viral kuhusiana na mwanadada Erin. Huyu ni alikuwa ni mpenzi wa mtayarishaji ama producer wa music ambaye tunamfahamu kwa jina la S2kizzy. Sasa kulikuwa kuna drama ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Erin pamoja na S2kizzy wali separate, ina maana penzi lao lilivunjika, na baada tu ya Erin kuhusishwa kutoka kimapenzi na Baddest 47. Sasa hizi stories zilienda viral kidogo, watu walikuwa wanazungumza mengi kuhusiana na Erin na Baddest kwamba ni mtu na mpenzi wake, na hiyo ndo sababu ambayo ilipelekea mpaka S2kizzy akaona bidada mbona kama unakuwa unanisaliti hivi, bidada mbona kama unakuwa haubaki njia kuna, unajali sana michepuke. Kwa hiyo S2kizzy akaamua kufunga break na akasema kwamba bana, hii safari mimi ndio itakuwa imeishia hapa, naomba unifungulie mlango wa gari niweze kushuka. Kwa hiyo S2kizzy aliweza kushuka kwenye hii gari ya Erin na mambo mengine yakaendelea. Tuliona kwamba S2kizzy akawa yuko single kwa muda mrefu kidogo. Huyu ni producer ambaye tayari ameshafanya baadhi ya ngoma na wasanii hapa nchini Tanzania. Sasa alikuwa na mahusiano na huyu mwanadada ambaye nimekufahamisha anaitwa Erin. Sasa baada ya hizi mbingi ambazo zilizokuwa zinasemekana kwamba Erin alikuwa anatoka kimapenzi na Baddest, hapo ndipo S2kizzy akaona ngoja kabisa na mimi nipumzike, tuwaache watu waendelee na mapenzi yao. Huwezi jua bidada aliona nini sasa kwa Erin. Haya yalikuwa yanasemekana, ila bado ukweli haujafahamika. Sasa kitu ambacho kimeweza kunistaajabisha na nikaamua nikuletee hii story ni kuhusiana kwamba na video clip ambazo zinazo trend sasa hivi ama zinazoonekana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Erin akiwa na S2kizzy Zombie kama mwenyewe anavyojiita. Sasa kuna zile ambazo zinasemekana sasa hivi penzi limerudi upya kabisa kati ya Erin pamoja na S2kizzy. Mambo yamerudi kama zamani, yani kama ndo ukurasa madaftari ndo kwanza tumelitoa kwa mangi, yani bado jipya tunatakiwa tuliandikie. Sasa unaambiwa kwamba sasa hivi mapenzi yamekuwa moto moto, mapenzi yamekuwa mubashara, penzi limekuwa bulbul, penzi limekuwa shata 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 kati ya Erin pamoja na S2kizzy. Hii ni moja ya video clip ambayo ni wanazengo waliweza kunitumia wakaniambia kwamba Mswahili, hebu itazame hii S2kizzy bwana ameamua kuyarudia yale matapishi yake aliyoyatapika. Sio maneno yangu, ni maneno ya wanazengo. Sasa hebu tuitazame hiyo video clip ambayo wanazengo waliweza kutumia. Hii hapa.
Juhudi zote hizi hapo baadaye juhudi za hizi zote hizi juhudi zote hizi za kushuti.
Shampata. You already know, you already know. Kiss, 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 kiss. Ah, ah. Mimi kama shemeji nipo hapa mrefu.
Hapo sikiza ajikuta nani huyu?
Watu hawaachani, watu wanapeana likizo.
Kawin jackpot leo.
Shemeji kama shemeji.
Calling you.
Hiyo?
I'm calling you.
Ah. Nasikia vibaya. Nasikia kama muoni sijui.
I said I'm calling you.
Ah. Kaka, kama Kiingereza kimesahau kidogo basi ujibu kwa Kiswahili. Ah.
Bana, hiyo ndo video clip ambayo wanazengo waliweza kunitumia walipomfuma S2kizzy alipokuwa na mpenzi wake wa zamani. Sasa hivi sasa penzi limerudi upya, amekuwa sio tena mpenzi wa zamani, amekuwa mpenzi mpya. Kwa hiyo unalipi la kuniambia? Lakini kwenye hiyo video clip kama umesikiliza vizuri, kuna sauti ya Whozu ambayo inasikika na watu wanajiuliza why Whozu anaamua kuzungumza maneno kama haya, si mashemeji nini hawezi kuachana na vitu hizo, wakati Whozu na Baddest, mtu ambaye alikuwa anashutumiwa kwamba kutoka na shemeji yetu Erin ni Baddest 47 ambao ni marafiki na Whozu. Sasa wanazengo wamekuwa hapo kwenye njia kuu kwamba Whozu atakuwa anaonekana kama ndumi la kuwili hivi, anang'ata huku na huku, amekuwa kama sigara kali.
Akienda kwa Baddest atakuwa anazungumza story gani, na akija kwa S2kizzy anakuwa analipamba ili penzi kwa sababu limerudi upya. Haya ni maneno ya wanazengo, sio mimi Mswahili, msije mkanishika mashati mkaniambia alisema Mswahili. Hapana. Wanazengo amekuwa akiuliza sasa, Whozu mbona amekuwa kama sigara kali? Baddest si mshikaji wake, na ilikuwa inasemekana kwamba Baddest na 2Alien walikuwa wanatoka kimapenzi. Sasa hivi 2Alien amerudi kwa S2kizzy na ameonekana tena Whozu akilishabikia tena penzi hili kurudi upya. Kwa hiyo kumekuwa na huo mkanganyiko. Wewe msikizi wangu ambaye ulikuwa unanisikiliza, una lipi la kuniambia? Drop your comments kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi. Usisahau kushare, kucomment na kulike pia. Lakini pia kama unataka story mingi sana ambazo zinazo trend hapa ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania, basi fanya kama kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MSC, I'm God the name Vida Mswazi, Vida Mswahili. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend na kumake headline kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia. Hii ilikuwa ni BONA Bona TV. Good day. Amarini.